Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, 0727 846 930. So guys, I just want to tell you that I'm so, so happy. If you see me smiling, automatically something good new has happened. We have good news. So finally, our sister Irene has landed home safe and sound. I want to appreciate the Lucky Mum family, starting from TikTok, Facebook, YouTube. God bless you so much. I will be forever grateful. And we need to thank our God for he has intervened. So this is the case we did last week, and it has been successful. Hii kesi, huyu msichana anaitwa Irene Barasa, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. So after one year, boss wake akamwambia amemuibia chain. Alikuwa anatafuta mbinu ya kumtoa kwake aende kumuuza kwingine, that was the reality. So wakati walifika polisi hawakuwa na evidence. Na most of the time na share hizi cases because najua zitasaidia mtu mahali fulani. Kuna watu wanaishi kwa manyumba za watu, they are accused falsely every day, na bado uko hapo umekwamilia. Nataka kuambia watu, don't die before trying. So wakati walifika polisi walikosa evidence, akarudishwa kwa nyumba. Bosi wake akamwambia aende kwa room yake atoe vitu zake zote atupanishe nje. Aka clean hiyo room, then at night wakampeleka kwa certain office yenye sio yenye ilimpeleka Saudi Arabia. Then alikuwa locked up in a very dark room. Sasa hakuwa anajua afanye nini. She was referred to me by a friend. Kuna msichana rafiki yake alimwambia tafuta huyu mama anaitwa Lucky Mum, anaweza kusaidia. Mimi sikujua, nimegundua kuwa kuna watu wengi hawanijui sana, but akatrust huyo msichana akamwambia tu chukua hii namba, tafuta huyu mama atakusaidia. Na kweli she reached out to me, akanielezea, akaniambia Lucky Mum, this is what has happened. Nimefungiwa kwa room yenye sio ofisi yangu hata. So nikamuitisha, akanipea namba ya bosi wake, nikajaribu kuongea na bosi wake. Ni mtu alikuwa arrogant kabisa, akanikulisha block. Akanikulisha block mara moja. So nikasema hapana, unaweza block Lucky Mum but huta block the Lucky Mum family. So guys, nikakuja kwa watu wanaitwa the Lucky Mum family, nikawaelezea what happened, na kweli waliweza kutuma salamu. Walituma salamu zikasikika vizuri. Huyo boss alitense, akaenda akamkatia ticket. Ikama yake ilikuwa imeexpire, he had to renew it so that aweze kumtolea exit. So agent wake wa Kenya, like ni kama sijui kama pia ni broker, alimuuza kwa broker Saudi Arabia, because alikuwa anamwambia ati nitakutumia location utoke kwa hiyo nyumba penye umefungiwa uende kwa ofisi yetu. Sasa mtu amefungiwa kwa room, anawezaje toka? Agents, it is your responsibility. Mtu akikuwa kwa shida, haifai hata kufika kwa Lucky Mum. By the way, mimi niliambia watu, agents, if you are not cooperating, the moment kesi yako inafika kwa desk yangu sitakuspare, because nyinyi wenyewe mlishauza hao watu pesa. Sasa hamuna haja na wao because you are busy looking for new clients. Lakini we are not going to sit and watch seeing our sisters suffer in the hands of ungrateful bosses, alafu wewe uko pale unaendelea kusanya wasichana wenye utapeleka. So Irene amefika nyumbani, by the way, alikatiwa ticket, I updated it. Ticket yake ilikuwa ya Friday ndio afike Saturday, alifika saa 7 ya usiku leo. So mimi nashukuru watu wa The Lucky Mum family. Na kama uko na shida usinyamaze. Kuna watu wanashinda wakisema Lucky Mum waki, mimi naona nikupea namba ya boss wangu ataniua. Ni kukuua gani hajakuua kama anakutesa? That is my question. Ni kukuua gani hajakuua kama anakutesa? Kama mbaya mbaya, don't die before trying. Hiyo ndio moto yetu hapa. So usianze kusema oh, bosi wangu wamesema atanipeleka jela. Sasa ikiwa wewe hiyo uoga umeuziwa uoga na unataka kunielezea uoga yako, usikuje kutafuta msaada kwangu, because ikifika kwa Lucky Mum ni kitu inakuwa moto. Ni kitu itakuwa moto. So usiwe na uoga. Kama unapitia matatizo usinyamaze.
So mimi nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family mnisaidie kukaribisha Irene nyumbani, amefika, na mubarikiwe, mzidi kubarikiwa. By the way, I see that we are serving a living God who never disappoints. By the way, tumefanya cases mingi kwa hii platform yetu, but tunajua Mungu ndio kila kitu. He's the one who is intervening in every situation. So Irene, ukishafika nyumbani unajua ni watu wa The Lucky Mum Family. Ile siku utaona Lucky Mum amekuja na shida, mtu anapitia, na wewe chukua simu yako, tuma salamu kwa boss, kwa agent, so long as we save someone. That is what we did to you. Na The Lucky Mum Family imeongezeka kwa sababu ya wale watu wenye pia wamesaidiwa kwa hii platform. So mi nataka kuambia mtu, boss wako akikuaccuse umemwibia kitu na hujamuibia, simama imara umwambie nirudishe nyumbani ama unirudishe ofisini. Usikae mahali mtu aseme oh, umemuibia, umemuibia na bado uko hapo, atakuona uko desperate na maisha. So it is better umwambie mimi nirudishe kwa ofisi, kama mimi ni mwizi siwezi kaa na wewe. Na sasa it's like wakati nijaribu kuulizia huyu msichana aliniambia bosi wake hiyo ni tabia yake, alikuwa ameambiwa kuwa wasichana wakikaa kwake kwa 1 year some months anawauza double price. So it was the intention of the boss awauze. Lakini vile tulipata namba ya ile ofisi pia yenye alikuwa amefichwa, wale watu waliogopa wakaanza kucooperate. Wakasema sasa watamsaidia arudi nyumbani, hawataki story mingi. Na hivyo ndio inafanyanga kazi. Ile namba uko nayo ndio itakusaidia. Ukiwa uko na namba, patia familia yako wakae nazo details za penye uko. So in case of anything, hata wakikata wifi ama unyang'anywe simu, at least tutajua tunaanzia wapi. So peana namba, peana details pale penye unaishi, hapo sio kwenyu. Na wengine wanasema oh, mimi nitajificha mpaka siku ya mwisho. We jifiche tu na uombe Mungu akuongoze kwa kila jambo. So guys, nimefurahi sana. Mimi nitaendelea anytime nafanya kitu lazima nikuje ni update watu wa The Lucky Mum Family, because sio mimi nilifanya peke yangu. Hii ni kitu imefanywa na group. Hii ni kitu imefanywa na group, watu wengi kuanzia Facebook, TikTok, YouTube, kila mahali. So siwezi kuwa na nyamaza kitu kifanyika. Tukimaliza safari yetu lazima niwaambie tulianza kubeba kutoka hapa ndio tumefika. So hata leo naona kama nitakuwa vizuri sana. Anyway, kwa wale watu wenye wanaenda church leo, happy Sabbath. I'm also heading there, but nilisema I have to update this one. Hii kitu haitaniuma nikiwa nimekaa tu nimetulia kwa church alafu ninakumbuka kuna mtu amerudi nyumbani na sijaambia watu wa The Lucky Mum Family. So guys, thank you so much. God bless you. Irene, karibu nyumbani. Tunakupenda. Now tumepata mgeni mwingine kwa The Lucky Mum Family. Thank you.